Mamlaka ya ugawaji wa ardhi ya jiji la Dodoma ni jiji lenyewe, na mtu yoyote Dodoma haruhusiwi kujenga katika kiwanja ambacho hakijapangwa, hakijapimwa, hakijamilikishwa. Na ukimilikishwa lazima upewe kibali cha ujenzi ndio unajenga. Hii ni makao makuu ya nchi. Sheria hii haibagui, sio Dodoma. Sheria hii inagusa maeneo yote ya miji. Mijini hatujengi tu kwa sababu umepata pesa au unataka kujenga. Ukitaka kujenga mahali ili usipate hasara mjini, popote pale, lazima uhakikishe kiwanja chako kimepimwa na wewe umemilikishwa kihalali, umelipa na kodi ya serikali, utengeneze mchoro wenye mji wao waridhike, uombe kibali ndipo ujenge. Mtu yoyote anayejenga mjini mahali popote bila kufuata utaratibu wa kumilikishwa, yani kiwanja ambacho hakijapimwa, hujamilikishwa, huna kibali cha wenye mamlaka ya mji unaohusika, ujue unajipeleka kwenye hatari ya kuvunjiwa na kuondolewa jengo lako. Hii habari ya kurasimisha ambayo tunaifanya fanya sasa hivi ni huruma tu ya Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni huruma tu. Lakini kwa sheria ilitakiwa kabisa ni marufuku kuwabariki watu waliovunja sheria, waliojenga bila vibali. Lakini Dr. John Pombe Magufuli ameniamrisha na ameniagiza nihakikishe kwamba wale waliotoa jasho lake wakajenga nyumba za kudumu mijini wasivunjiwe. Ndio hii tunalokuja kulifanya. Na hii sio maana yake tunahalalisha uvamizi. Lina muda. Na ndio maana kwa eneo hili la Mnadani mwisho wa muda ni pale tulipopiga picha ya mwaka 2018. Tumezitambua nyumba za watu wote waliojenga mpaka mwaka 2018. Tutawapitia mmoja kwa mmoja, na wale ambao tutakuta kweli walikuwa na nyumba za maana tutawapimia viwanja katika maeneo yale. Mtatulipa kwa mujibu wa ada za serikali, hata kama mlitoa hela za ulanguzi na kuhonga, sisi hatujui. Mtalipa upya. Mnadani oye! Kama mlifikiri na kuja kuhalalisha halafu iwe bure kwa bure, hakuna. Watu wote ambao mmejenga kwenye maeneo ya watu hapa Mnadani, hapa Mnadani, narudia, tutakuja kuhakiki majengo yenu, tutapima kama yako kwenye viwanja ambavyo maeneo ambayo ni kweli ya makazi, sio barabarani, tutawamilikisha. Lakini tutawamilikisha kisheria na mtalipa kodi na ada zote zinazotakiwa, na lazima mpate hati miliki. Nataka kila mtu anayeishi mjini hapa awe na hati, alipe kodi ya ardhi kila mwaka. Kwa hiyo wote hapa kama mmekuja kunisikiliza, mna majengo, mjue tutawapitia, hatutavunja. Kauli ya leo niliyoagizwa na Dr. John Magufuli, amesema hatutavunja majengo yenu, ila yale tuliyoyakuta 2018 tuyakute hivyo hivyo. Kama ulikuwa hujapaua usiendeleze tofali hata moja. Message ni kwamba naagiza mbele ya mkuu wa mkoa, hatuvunji nyumba. Hata kama kuna hukumu 10 za mahakama, hatuvunji nyumba hapa. Hatuvunji. Hatutavunja. Kwa hiyo hapa nimekuja na ujumbe kwamba wale wote ambao wana hati zilizokwisha muda na hati ambazo hazijaisha muda katika maeneo ya Mnadani wazisarende kwa mkuu wa idara ya mipango miji Jumatatu. Halafu washirikiane na serikali na jiji katika upangaji na upimaji. First priority, wale wenye hati zao wapewe viwanja kwa uwiano, waandike majina yao, wapewe invoice, walipe. Viwanja vilivyobaki hasa vya wananchi maskini waliojenga jenga, waliojaribu katika maeneo yale, nao wamilikishwe, wapewe invoice, wapewe hati zao. Tumeelewana? Sitarajii kusikia mgogoro tena kwenye mashamba yote ya kata ya Mnadani, kwa sababu maeneo yote yaliyo wazi yaliyobaki yatapimwa, watapewa watu wengine ambao hawakujaribu kujenga, walitii sheria na hawakujaribu kuvamia, watapewa viwanja hivi. Msiwazuie watu wanapokuja kufanya uhakiki kazi yangu. Tumeelewana? Nyewe vijana na viongozi wote mliopo hapa, mkitaka mcheleweshe jambo hili, endeleeni kuwazuia, tutakuja kuwakamata. Mkitaka liishe ili kila wote mliopo hapa mna hamu ya kumiliki limilikishwe, mtamilikishwa haraka. Na kazi hii nataka kuanzia leo mpaka inapokwisha isizidi miezi 3.
Nataka kila mwenye kumilikishwa, mwenye kiwanja aliyekuwa na hati yake, viwanja vyake amemilikishwa, mwenye jengo lake alivamia abadilishwe sasa, asiitwe mvamizi, maana uvamizi ni jina la kashfa kidogo. Nataka aitwe mmiliki. Meron. Nataka majina haya mapya mbatizwe. Nikija hapa baada ya miezi mitatu niwaite wamiliki, sio wavamizi. Mheshimiwa Rais amekataza Dodoma jiji kumilikisha watu kwa miaka 33. Mnafanya mchezo, kwa sababu miaka 33 hata ukienda kukopa benki hawakubali miaka michache. Kwa hiyo kila atakayemiliki Dodoma apewe miaka 99.